Amache asom kwa viongozi tugul ongenam keunek aketoret raia, amu raia komache maendeleo, amu makiame ng'alek amakiame chito, kiame boisionik. Amu mutai, amu rani kimi wakati nebo rirek, sa acheng nafasi anyo sikepangan aketech tugul kasisiek chebo betusiek chebwone. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana waheshimiwa. Lakini Bishop, oye kana kitagenga kwa wananchi anyun. Oye ochome siasa nemati. Nganda no, tunashukuru sana kwa wale waheshimiwa wote kwa rambirambi ambazo mmeweza kuzileta hapa. Pengine ni clarify ni kwamba waheshimiwa wengi familia ya DL wengi walikuwa airport leo asubuhi, lakini mnajua mambo ambayo yalifanyika kule Nairobi, so hawangeweza tena kupanda gari kuweza kusafiri mpaka hapa. So waheshimiwa wote ambao nilikuwa nimenena rambirambi zao, hata magari yalikuwa yameongojea airport pale, lakini hawangeweza kufika, lakini wako pamoja na nyinyi familia. Basi kwa wale ambao wamebaki, wawili watatu, pengine hii Alan, wewe mwenyewe utasema. We have a great elder in this community of Nandi. I think Alan Kosgei is the best placed to give his condolences. For a minute.
Poleni katautie atinye pole na mheshimiwa mzee Henry Arap Kosgei agui nebo Kiplimo. Pole mising, asanteni sana. Amesema kwamba amefariji na familia na amekuwa ni rafiki kubwa sana wa DL na familia. Mutyo mising mosingogo.
Asante. So nataka tu nialike watu wawili. One of the great ladies mwenye alikuwa amechelewa kidogo, Mrs. Eunice Kibet, bibi ya Farouk Kibet, pengine kwa dakika moja, sijui kama ako hapa. Familia ndio wameomba wakasema nikupe fursa useme pole. Oh, okay. Give her the space. Sikia rafiki wa familia hii, nadhani itakuwa vyema upate fursa kusema pole. Karibu mama.
The clergy, His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocols observed, ladies and gentlemen, good afternoon. Mimi ningependa kutoa rambirambi zangu kwa niaba ya familia yangu, mume wangu ambaye angependa sana kufika mahali hapa siku ya leo, lakini kwa sababu ambazo hangeweza kuziepuka, hakuweza kufika hapa siku ya leo. Ningependa niseme tu pole sana Mama Esther, Daktari Lagat, my best friend and my only sister, Dada Chebet na familia yote kwa ujumla. Ningependa kusema pole sana. Mimi nimekuwa rafiki wa karibu wa familia hii, tumejuana na Lagat, tumejuana kupitia dada yake Ruth, na kwa vitu mingi tumeweza kuwa pamoja tukishirikiana. Poleni sana. Wacha Mwenyezi Mungu abaki kuwa mfariji mwema katika maisha yenu. Mimi ningependa niseme nimejifunza jambo kwa hii familia, na sio ya kwamba kukaa pamoja wanawake wawili ni jambo ambalo nimejifunza sana, lakini nimejifunza ya kwamba ukipata nafasi kukua mahali, jinsi hiyo mama alipata nafasi kukua mahali hapa, sio ya kwamba ikuwe only marriage. You can get a chance to be at a certain place, lakini inamaanisha kwamba ukikuwa mahali pale, you are there for a reason and for a purpose. Na ukikuwa mahali pale, inatakana ufanye mahali pale pakuwe pazuri zaidi kuliko vile ulipata. Nimejifunza kwa huyu mama aliingia kwa ndoa ya mwenzake, lakini alifanyisha hii familia ikakuwa mzuri sana kuliko venye alipata. Na
Basi nitamkaribisha pia moja rafiki wa familia hii na hii community, PS Belio, just kuja useme neno moja.